Hatimaye leo kupitia ukurasa wa Instagram ambao umekuwa ukitumiwa na msanii Anjella umeweza kutangaza rasmi kwa Anjella kuondoka Konde Gang. Hakuwahi kuposti wala kuandika chochote licha ya kuwepo minong'ono na taarifa nyingi sana mitandaoni ya kuwa tayari ameshaondoka Konde Gang. Kama utakumbuka pia mwaka 2022 uongozi wa BASATA ulitolea ufafanuzi kuhusiana na swala la wasanii wa Konde Gang akiwemo Anjella pamoja na wengine, ambapo akaeleza kwa awali wale ambao tayari walitoka mambo yalikuwa yamekubaliana vizuri, na kwa Anjella tusubiri tuje kusikia kauli nzuri, ila naamini kila kitu kilikuwa kingeenda sawa. Sasa kwenye ukurasa huo Anjella ameposti. Anjella ambaye ni mwimbaji wa kike aliyekuwa chini ya lebo ya Konde Gang rasmi ametoa taarifa ya kuachana na lebo hiyo ambayo kupitia ukurasa wa Instagram ameandika kwa heri Konde Gang. Ikumbukwe usiku wa kuamkia Novemba 5 mwaka 2022, Star Bongo Flava Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye aliweka wazi kuwa mtu yoyote anaweza kuendeleza kipaji cha Anjella asisite kujitokeza na kufanya hivyo. Pamoja na kwamba Harmonize hakuweka wazi kwenye posti hiyo kama Konde Gang wameachana rasmi na Anjella, lakini haya ni maneno mengine ambayo aliandika kipindi hicho. Harmonize aliandika kwamba nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani, sikujiangalia nina kiasi gani, niliamini kwa kuwa watu wapo wananisapoti bila kuwalipa senti 5, basi watasapoti kipaji cha Sister Anjella. Nilichokiangalia ni ndoto hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, najua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi ukizingatia nimeanza juzi tu. Kama kuna anayeweza kumwendeleza kipaji chake ni faraja kwangu na asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema sijui na mdai mahela, sijawahi kutaka hata senti moja. Harmonize. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo Harmonize aliandika mwishoni mwa mwaka jana, na alikuwa akijaribu kuelezea kuhusiana na yale ambayo alikuwa akiendelea chini chini kati ya yeye na Anjella, haswa pale watu walipokuwa wakidai anamnyonya Anjella na ameshikilia akaunti za Anjella na anataka fedha Anjella alipe ili aweze kutoka. Hata hivi sasa ninavyozungumza naye, pamoja na kwamba ukurasa huo umeposti kwa herini Konde Gang, bado watu wanaamini ya kwamba ule ukurasa ama kile kilichopostiwa sio yeye Anjella ndo kakifanya, bali watu ambao wanashikilia akaunti za Anjella ndio wamefanya. Hilo limekaaje? Limefikiaje? Endelea kufuatilia Ayo TV kwa ajili ya taarifa zaidi kuhusiana na sakata hilo.